Kikosi cha jeshi la wanamaji wa Nigeria wakivalia manguo rasmi ya kazi kabla ya kuanza operesheni ya kuokoa watu waliokwama katika eneo lililofurika. Wao ni miongoni mwa wahudumu wa dharura waliosambazwa kutoa msaada kwa watu walioathirika na mafuriko katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo.
Nigerian Navy has two speed fiber boats, which you can see to my right, to render assistance to those stranded and evacuate them from those communities and to available Red Cross camps that are around Ahoada West and East.
Vyakula vya msaada ndiyo mwanzo vimeanza kumiminika katika baadhi ya maeneo yaliyoathirika kusini mwa Nigeria. Zaidi ya watu 600 wameuawa huku wengine milioni 3 wakiachwa bila makao kufuatia mafuriko hayo. Wenyeji sasa wanahofia kuwa hali hiyo itasababisha uhaba wa vyakula kuwa mbaya hata zaidi.
My farm water don chop my farm. Nothing there for my farm again. Even my house, everything. I don't have anything again.
Baadhi ya makazi yamefungiwa na mafuriko, wamiliki wakikosa jinsi ya kuondoka. Maafisa wa uokozi wanasema wameanza kusambaza tani 12,000 za vyakula kote nchini baada ya msaada huo kuidhinishwa na Rais Muhammadu Buhari.
I've seen that Bayelsa is one of the most worst affected states, and people have been calling like we should send them things. And I looked at it, and my wife and I consulted and decided to withdraw our savings. And we felt that we should do something for the people. We may not have every money, but the little we have been able to gather, we want to go and share with them.
Mshirikishi wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Nigeria alisema katika taarifa kwa vyombo vya habari wiki iliyopita kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi ndiyo sababu kuu ya mafuriko hayo. Hata wataalam nchini Nigeria wamelaumu ubovu wa mifereji ya kusambaza maji kwa kuchangia katika kufanya mafuriko hayo kuwa mabaya zaidi.